Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye maombi ya ufahamu siku ya kwanza. So tutakuwa tunaombea ufahamu. Kumbuka maombi haya ni saa 6 hadi saa 9. Jitahidi uamke uombe na Mungu atakubariki. Jiombee wewe, lakini ombea wengine, ombea madhabahu hii kwa ajili ya ufahamu, ili watu waweze kuelewa kile ambacho Mungu anataka waelewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kuweza kusikia mafundisho haya. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ninatakasa ufahamu wake, ee Bwana, kile ambacho umekusudia siku ya leo, hakika akaweze kuelewa in Jesus name. Kila vizuizi vya adui visipate nafasi. Amen. Naomba nikuongoze maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa rehema zako siku ya leo. Nasogea mbele ya kiti cha rehema, ninatubu dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Unirehemu e Bwana, mabaya niliyotamka unisamehe Bwana. Takasa ufahamu wangu, takasa moyo wangu, dhambi za kupatilizwa, uovu wa kupatilizwa, makosa yangu yote ninatubu siku ya leo. Unirehemu e Bwana, unirehemu e Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa maagano, nakataa vifungo, nakataa hila za adui shetani kwa jina la Yesu. Aachie ufahamu wangu leo, in the name of Jesus. Amen. Basi weka mkono wako kwenye kichwa, naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu na ulinganishwi na chochote. Wewe ni Bwana wa mabwana, haufananishwi na lolote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba rehema kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii, malango ya masaa haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaenda kinyume dhidi ya kila kamba, kila minyororo iliyofungwa kwenye ufahamu, iliyofungwa kwenye kichwa, kila uzito, kila mawe yaliyowekwa kuleta uzito kwenye ufahamu wako, na yatoa kwa jina la Yesu. Nakata hizo kamba, nakata majoka, nakata minyororo. Achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake, achia akili zake, achia kwa damu ya Yesu. Chochote mlichopanda kwenye ufahamu ninaking'oa kwa damu ya Yesu. Mishale kwenye ufahamu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, achia, toka, achia ufahamu huo. Hiyo mishale naing'oa, hayo mawe mlioweka kwenye anga lake kuzuia asielewe, kwa jina la Yesu. Uzito mlioweka wa kuelewa mafundisho, mmempiga upofu kwenye macho yake ili asielewe neno la Mungu, na kufuta kwa damu Yesu. Achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia macho yake. Natamka wepesi kwenye kuelewa neno, naondoa uzito wa kila aina, uzito wa kipepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Efata, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka, achia huo ufahamu, achia ufahamu kuanzia leo. Anachokisikia kwenye madhabahu kikakae kwenye ufahamu wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na haribu hizo nguvu, na haribu hizo nguvu, hizo nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, manuizo waliotamka, matamko ya kichawi, matamko ya kichawi, matamko ya wachawi, matamko ya mawakala juu ya fahamu za watu, na haribu sasa katika jina la Yesu. Na haribu kazi mbaya, uharibifu wa adui na ufuta kwa damu Yesu. Napitisha moto, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu. Hizo kamba, hayo majoka kwenye kichwa chako, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo, minyororo kwenye kichwa hicho, nakata minyororo kwenye ufahamu. Achia ufahamu kwa damu ya Yesu. Achia akili zake, achia mawazo, achia mawazo, mawazo mabaya toka kwa jina la Yesu. Mawazo kuwa hawezi, mawazo kuwa hawezi kuelewa neno la Mungu, mawazo kuwa yeye akisoma Biblia haelewi, hayo mawazo nayafuta kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kichwa chake, toka, achia kichwa chake. Ondoka kwa jina la Yesu. Naharibu hizo nguvu za giza, Naang'oa hizo nguvu za giza, naang'oa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Wewe uliyemfunga kamba kwenye ufahamu ili asielewe neno, ili akisoma Biblia asielewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wenye ufahamu hutafuta maarifa. Neno la Bwana linasema katika Mithali, wenye ufahamu hutafuta maarifa. Umeondoa kiu ya kutafuta maarifa, maana umekamata ufahamu wake. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru ewe nguvu ya giza, ninaamuru ewe pepo, toka achia ufahamu, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia ufahamu, toka achia ufahamu. Kamba za kichawi, minyororo ya kichawi, vunjika katika sasa, katika sasa, katika sasa, katika sasa. Kwenye miguu mmezuia hatua, hatua za kukua kiroho, hizo hatua za kukua kiroho mkaleta kiburi ndani yake. Ninaking'oa hicho kiburi, naondoa hicho kiburi, naondoa hicho kiburi, nakata hizo kamba kwenye miguu, nakata hizo kamba, natamka hatua, natamka kibali, natamka hatua za kiroho kwa jina la Yesu. Achia miguu yake, toka, achia miguu yake, toka, achia miguu yake. Hatua za kiroho, hatua za kiroho, kiu ya kumtafuta Mungu, toka ewe nguvu ya giza, achia miguu na ufahamu wake, achia miguu na ufahamu wake, in the name of Jesus. Napitisha upanga, upanga wa Bwana Yesu, upanga wa Bwana Yesu, upanga kwenye kichwa, upanga kwenye miguu, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, upanga kutoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu, na upitisha, na upitisha, na upitisha, na upitisha, na upitisha. Ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Toka, achia ufahamu, toka, achia miguu yake, toka, achia hatua, toka kwa jina la Yesu. Yes, fire. Fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Nakata kamba, nakata majoka, kila roho zilizokukamata kwenye ufahamu, mizimu ya ukoo, achia sasa fahamu zake. Kamata ufahamu asikue kiroho, kila viapo mlivyomuingiza kwa jina la Yesu, maagano ya giza, navunja hayo maagano, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, acha awe huru, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 toka, achia. Kwenye masikio napitisha moto, napitisha upanga, napitisha upanga kwenye masikio, napitisha upanga, kila nguvu ya giza, kila vifungo vya giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natamka mateso juu ya kila roho za giza, tamka mateso juu ya kila roho za giza, ninawatesa kwa upanga wa Bwana Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka, achia sasa, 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 toka, achia ufahamu, toka, achia hatua, toka, achia ufahamu, toka, achia hatua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima koli ya mahando rebo shakatala bahando rimo sika paradia ramanteliko barando shaliko paradia mahazi rete kopalagadembe lebo sika paladia. Tunafuta kila maneno yaliyonuizwa juu ya ufahamu wako, juu ya hatua zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, damu inene hatua mpya, viwango vipya katika jina la Yesu. Kuanzia sasa maandiko yakawe wazi, maandiko yakawe wazi, upokee mafunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, na hiyo nguvu ya giza isipate nafasi tena. Natakasa ufahamu kwa damu ya Yesu, natakasa ufahamu kwa damu ya Yesu. Nafunga kila njia za adui in the name of Jesus. Natakasa mlango wako, natakasa ulimwengu wako wa roho katika jina la Yesu. Adui asipande mawazo mabaya, roho ya uasi, roho ya uasi isiwe sehemu ya maisha yako, roho ya uasi, roho ya uasi kwa Kwa jina la Yesu, toka, mwachie huyo dada. Roho ya uasi isiwe sehemu ya maisha yake tena, katika jina la Yesu. Rabo shanta rabo koria mahando rimo silebezi mahanto robo shandeliko paradia riko paradia mahazi lemezi kobente lebo radia sheliko parando silebehezi sheni manteliko paradia redebele mahando robo shanta labakoli. Kila sadaka za uharibifu zilizotolewa zikanuizwa mabaya na zivunjavunja na ziharibu kwa damu ya Yesu. Nateketeza hizo sadaka kwa ile sadaka kuu kupita sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Na haribu hizo sadaka, nafisha nguvu zake, nafisha manuizi yake, nafisha magonjwa yaliyoambatanishwa, hayo magonjwa yaliyotamka kupitia sadaka, hayo matatizo yaliyotamka kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Naangusha manuizo yao, naangusha manuizo yao. Kila sadaka ya uharibifu iliyonenwa juu yako kuharibu hatima yako, kwa jina la Yesu, teketea, teketea. Navunja matamko, navunja manuizo ya kuhani wa kichawi, wa kuhani wa kuzimu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe huru kabisa, in Jesus name. Mawazo yako yawe safi. Roho ya kuwaza kushindwa, toka, wachia, toka, achia, toka, achia mawazo yake, maana awazavyo mtu ndivyo alivyo, in Jesus name. Na badili aina ya mawazo yake katika jina la Yesu. Rabo shanta raba kori ya mahando rimo sika paradia araba shanta laba kori ya mahando reketeliko paradia, in Jesus name, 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 in Jesus name. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, minyororo inavunjika. Nyuma ya shingo, nyuma ya shingo, nyuma ya shingo, nyuma ya shingo, napitisha upanga nyuma ya shingo, katika hiyo kamba waliofunga nyuma ya kichwa chako, na kata hiyo kamba, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Ewe kamba, ewe kamba unayesikia sauti hii, kamba ya kichawi, kamba ya kichawi, na kata hiyo kamba, na kata hiyo kamba, na kata hiyo kamba, katika sasa, katika sasa, kamba ya kichawi, kamba ya kichawi, kamba ya kichawi nyuma ya kichwa chako, na kata hiyo kamba. Achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikamando robo shantarabakoria. Jenemenoko paradia mahanto. Unaweza ukasikia kichwa kizito, wengine kilikuwa kizito afu kimekuachia. Unaweza ukahisi kama kuna vitu vinakatika. Unaweza ukahisi kama kuna vitu vinatoka kwenye kichwa chako. Maana yake ulifungwa ufahamu. Yaani shida ukifungwa ufahamu kuna muda huwezi ukajua. Unajikuta tu umekuwa mbea. Unajikuta tu umeanza kuwa mtu wa kuchonganisha watu. Maana yake adui amekamata ufahamu. Kwa hiyo anakuwa anakuwekea maneno. Anakupa mawazo, unaenda kuyasema. Na mtu aliyefungwa ufahamu mara nyingi ni mtu ambaye anagombana sana na watu, kwa sababu most of time yeye ni kupeleka ubuyu huku kakamatwa, kapeleka tena huku kakamatwa. Always lengo ni kuharibu, kuharibu, haribu. Sio mtu anayeshare vitu vyema. Huyu hata akiingia kanisani ataanza kuleta mada, umeona leo eti padri alisema hivi au mchungaji leo alisema hivi, kwani ni kweli? Anatuibia hela zetu huyu. Yeye nani kamruhusu kuanza kuzipokea? You see? Kwa hiyo moja ya kitu hiyo ni alama ya kukamatwa ufahamu, kwa sababu unaongea kinyume na nani? Na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unaenda kinyume na kazi ya nani? Na kazi ya Mungu. Huyo ni adui ambaye anafanyaga hizo vitu, sio Mungu. Amen. Lazima tujue hilo. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kuomba. Nataka nikwambie hivi vitu ili vikusaidie kuelewa nini kinaendelea. Amen. Shika kichwa chako. Shika kichwa chako, shika wewe unaisikia maumivu kwenye kisogo, shika kwenye kisogo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uponyaji na nguvu zako. Thank you Holy Spirit. Rima hanto leba kori ya mahanda. Kila aliyekamatwa kwenye ubongo, kakamata wakaweka mapando, wakaweka vitu kwenye kichwa chake. Hivyo vitu na ving'oa saa hii. Iwe ni mishale, iwe ni mafundo ya kila aina.
Haya, naamuru kwa jina la Yesu, walioiba nywele zake, walioiba nywele, walioiba nywele, walioiba nywele, walioiba nywele, wakakamatwa nywele zake, wakafunga ufahamu. Rudisha ufahamu wake, rudisha ufahamu wake. Natuma moto huko iliko nafsi yake, nafsi yake, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya giza uliyekamata nafsi yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Riko paradia shandele bokori ngere muhonda eradelekedebe remosetelimando shalagadembele bosika rimosaluka paradia shelika mahando robosia remosaka paradianta riko paradia mahanta. Kwa jina la Yesu, ufahamu uliofungwa, ewe nguvu ya giza wenye lengo la kuharibu watu wa madhabahu hii ili wasipende mafundisho, wachukie mafundisho, nasimama kama kuhani wa madhabahu hii na haribu hizo nguvu za giza zilizopandwa ili kuzuia watu wasielewe, ili kuzuia, ili kupinga kile ambacho kinaachiliwa kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya giza toka, achia, toka, achia, toka, achia. Roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi iliyopandwa kupitia ufahamu, roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia na kung'oa kwa jina la Yesu. Tupa moto huo, moto unapita hiyo roho ya uasi naiondoa. Roho ya uasi, roho ya uasi, ninakuamuru ewe roho ya uasi, ewe roho ya uasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, unayemsukuma huyo dada, unayemsukuma huyo kaka, atamke kwa watu maneno yaliyo kinyume na kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu na kung'oa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika paradia mahanto, tunaharibu hiyo roho ya uasi, hiyo roho ya uasi ya kurithi kutoka kwa wahenga, na inkatakata na ing'oa na kutenga na hiyo roho ya uasi kwa jina la Yesu. Erabashantarabakoria eramantelibokori. Thank you Lord. Thank you Jesus. Glory, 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 glory. Thank you Jesus. Rako paradia mahanto, katika jina la Yesu. Thank you Lord. Shaka paradia. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu iendelee kutembea nao siku ya leo, kaseme nao kwenye ndoto, kawaonyeshe waziwazi katika jina la Yesu Kristo kuwa Bwana umewafungua na wao wako huru sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Ngoja niwape ushuhuda mmoja kuhusu roho ya uasi. Mwaka juzi au mwaka jana niliwahi kupigiwa simu na mama mmoja, akaanza kuniambia, mtumishi, yaani mimi mtumishi nina shida moja, yaani nimeshazunguka makanisa mengi sana nafukuzwa. Akaanza makanisa gani? Tumeongea tu, akaanza kuyataja. Kataja makanisa, asilimia kubwa makanisa aliyokuwa anayataja ni ambayo Mungu yupo. Haya, kaanzia Roma, kafukuzwa. Unajua kama Roma kufukuzwa ni kitu kigumu sana, yaani mpaka unafukuzwa wewe ni kiboko. Alafu yakaja haya makanisa mengine sasa, yote anaenda kule anafukuzwa, yote anaenda anafukuzwa. Anataja hadi watu ambao Mungu alishawahi kunionyesha, watumishi ambao Mungu amenionyesha, anataja na wao. Wakati namsikiliza, lakini the way anavyoongea unaona kweli uasi. Unajua alikuwa anapenda nini? Ya, alivyokuwa anaongea hajui kama ni roho ya uasi eh. Anasema hivi, yani mimi kila ninapotaka kuinuka tu waumini wanainuka wananipiga vita. Yaani alikuwa kila kanisa akiingia anataka awe kiongozi. Kwa hiyo akishainuka kwenye uongozi, maana yake huyu ni nini? Huyu yani, unajua hii dunia sasa hivi shetani anavuruga sana watu. Kwanza maajenti wasiojijua ni wengi kuliko wanaojijua, kwa sababu ameshajua agent ambaye hajijui anafanya kazi vizuri kuliko anayejijua, kwa sababu asiyejijua kwanza huwa haoni kama anakosea, hana majuto, yani anakupiga tukio na haoni shida.
Huyu dada alikuwa kila kanisa akienda anataka kuwa kiongozi. Maana yake huyu dada alikuwa na tabia ya kutaka kuonekana mtu mkubwa. Sio alikuwa anachaguliwa, no. Alikuwa anapambana. Akifika ataweka ukaribu na wale viongozi. Yaani atahakikisha ni wale wazee umeingia humu kwenye madhabahu kila muda unajifanya fanya kutoa michango michango tu. Yaani unataka kuifanya madhabahu kama yako. Yaani una kidogo naomba tufanye hivi. Na unaonaje tukiacha mtumishi, unaonaje ukiacha kuwa unakemea dhambi? Mtumishi unaongea sana kuhusu dhambi, unaonaje ukiacha? Mtu anakuja, mtumishi, yale maombi ya saa 9 unaonaje tukiyahamisha tukaileta saa 12 jioni? Yaani okay, sio mbaya kushauri, ila kuna watu ambao ni kushauri kushauri kushauri, alafu anashauri kinyume na madhabahu. Anafikiri tunaweka tu ratiba kienyeji. Okay? Huyu mama aliendelea, alifukuzwa hadi makanisa, alafu maroho yale yalikuwa yamwachii kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amekataa kukubali kwamba ana maroho hayo ya asili. Kwa alikuwa anasumbuliwa na mizimu ambayo ndio roho za uasi. The way naongea naye mimi nikaanza kumuelekeza. Kwanza hataki kukubali kwamba ana roho ya uasi. Hataki. Unajua alifanyaje? Akaniambia sasa mtumishi, niko busy kidogo hapa, nitakupigia. Akakata simu. Nikasema oh, Mungu msaidie sasa. Hawa wasiosikia. Sijui anasaidiwaje. Haya, nimezunguka kila kanisa, nimeona nikae nyumbani. I'm telling you, ukishaona kila kanisa unafukuzwa, una shida ya roho ya uasi. Na huyu alikuwa anafanyaje? Kwa nini alikuwa anafukuzwa? Yaani alikuwa hivi, anatafuta, yani anaweza tu akasikia neno fulani hivi, akamaanisha kasemwa yeye. Anaanza kuwafata wenzie, anaanza kuwafata watu wa kanisani, anaanza kuwaambia, leo mchungaji, leo padri alichokuwa anasema pale sio kweli. My friend, kama una hiyo tabia utapata laana ya ajabu. Labda wewe kanisa la nabii wa uongo, ila kama ni mtumishi wa Mungu, laana ya ajabu. Nataka niwaambie ukweli, kwa sababu yule ni baba wako wa kiroho na baba akosei, si ndio? Si nimewafundisha baba wa kimwili hata akikosea, my friend, unatakiwa uende ukamuombe toba, ukamuombe msamaha, hata kama ni mlevi, hutakiwi kumtukana. Ukimtukana unalaaniwa na ulevi wake huo huo. Iko hivyo hivyo na baba wa kiroho. Umenielewa? As long as ni mtumishi wa Mungu. Sasa wengi wamejikuta wanatembea na hizi laana. Alafu huyu wa hivi ataombewa sana mpaka aje ashtuke, Roho Mtakatifu amuonyeshe kwamba tatizo lako lilianzia hapa. Tatizo lako lilianzia huko. Kwa roho ya uasi kwanza huwa inapiga ufahamu, kwa sababu ufahamu wako unakuwa uko lenge. Yaani ukisikia mtumishi kasema, unakuwa wazo unasemwa tu. Muda wote ni wewe anakutaja. Alafu na mwingi unawaza kutafuta mapungufu ya yule mtu. Akisema hivi, sio kweli. Ngoja niwaambie, mimi baada ya neema hii Mungu akawa ananionyesha madhaifu ya watumishi kabisa. Naweza tu nikamwangalia hivi mtumishi, najua huyu anakuja, yani ananionyesha future ya kwamba huyu atakuja labda kumwasi. Yaani unakuta mtumishi huyu atakuja kumgeuka baba yake wa kiroho. Umenielewa eh? Sasa hivi yupo naye karibu ni marafiki, lakini atakuja amgeuke. Kwa anakuwa ananionyesha hivyo. Mara nitamwangalia tu mtu hivi na I see something. Yaani na Roho Mtakatifu ananifunulia. Kuna siku nimekaa kwenye misa wanakwaya, nikawa nimekaa kule mbele, sipendi kweli, nishaacha kukaa mbele. Niko nimekaa mbele, wanakwaya kila ninayemwangalia kuna vitu naona ambavyo sio. Siku hiyo nilisikitika, nikaacha kuwa nakaa mbele. Kwa hiyo sasa, na ngoja nikwambie, nikawa nafanya makosa gani? Na angalia tu hivyo, hata siwaombei. Naangalia tu, hata siwaombei. Kuna siku Roho Mtakatifu ndo akaniambia, hao watu naonyeshwa sio ili uangalie tu. Hao watu natakiwa waombee. Kwa hili ni somo lako pia. Ukiona mtumishi kuna sehemu anaanguka kwa sababu ni mwanadamu, muombee. Sio unaanza ubuyu, unaanza kupeleka kwa watu. Unaona leo mtumishi kwanza ule mstari kakosea, eti kasema Yohana wa kwanza wakati ni Yohana wa tatu. Usifanye hivyo baba, usifanye hivyo mama, usifanye hivyo kijana. Sawa eh? Yes, kuna laana unaitafuta ambayo sio. Yes, I'm telling you, hivi ni vitu ambavyo tumekaa muda. Yaani kuna vitu watumishi wa Mungu tunafundishwa ili wewe ambaye labda ndio umeanza kumtafuta Mungu usisumbuke kuvitafuta. Umenielewa eh?
Hivi vitu watu wengine wanaingia kwenye matatizo ndo wanafundishwa. Yaani unakuta mtu ashaingia kwenye kavuruga huko na paroko wake huko, kamtukana, kamrudishia maneno, anakuwa kama mwehu. Umenielewa? Karibu na mchungaji wake huko anakuwa kama chizi. Waangalieni ambao wanakosana na baba zao wa kiroho ambao ni watumishi wa Mungu. Wanakuwa kama wehu. Yaani unakuta yuko tu, yani yuko fast, haeleweki anaenda wapi. I'm telling you, yani hiyo sikutanii. Mambo ya kiroho yako halisi. Umenielewa? Kwa ninachokuambia mimi ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu walijifunza kwa kupitia hayo makosa. Kwa hiyo wewe hupaswi kupitia. Ukishaona mtumishi wa Mungu, muheshimu tu. Yes. Ukishakuwa na uhakika ni mtumishi wa Mungu, achana na maneno, hayatakusaidia. Kwa sababu ile ni roho ya uasi, lazima tuishinde. Sema amina. Ndio maana leo Roho Mtakatifu ametaka niombee roho ya uasi, roho ya uasi. Na leo hatutamaliza kuomba, tutaendelea kuwa tunaomba. Amen. Saa 6 naweza nikawepo au nisiwepo, lakini nitajitahidi kwa neema ya Mungu niweze kuhudhuria maombi hayo ya saa 6. Lakini hakikisha ukosi. Unaweza ukachukua Biblia yako ukaandaa, soma neno, unakaa unalitafakari, unatafakari, unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi, hivyo hivyo. Amen. Rano kuparadia mahando. Jeli kuparadia mahanzelina mahando robo saka paradoska. Leberadiske lide mento lebaraduske pelida bahanto. Shelika paradia. Baba, katika jina la Yesu, neno hili ambalo umeliachilia likawe halisi kwenye maisha ya watu hawa. Inaenda kinyume dhidi ya kila vizuizi na ng'oa kabisa. In the name of Jesus, matamshi ya kinyume na ninachotamka na yafuta kwa damu ya Yesu. Yaani kuna watu mimi nikiwa naomba wenyewe wanatamka kinyume ninachokitamka mimi. Wamekaa sehemu, moto wa Mungu ushuke uwateketeze katika jina la Yesu. Uwateketeze katika jina la Yesu. Baba, pigana nao, vita ni vya Bwana. Shalika paradia mahanto. Kutoka 14:14, Kutoka 14:14. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Wakati naomba hapa naona watu, yani mimi natamka hiki, yeye anaenda kinyume na wamekaa sehemu. Aradika paradia mahando. Mungu atashughulika na nyie. Shala kadembe leboradoske belida. Baba, asante kwa ajili ya ufunuo. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa nguvu zako. Baba, asante kwa maana wale wanaotupinga wao wanakupinga wewe, na wewe Mungu utakaa kimya, maana vita ni vyako. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni jemedali wa vita. Hata sasa Bwana unapigana vita vya sirini, vita vya rohoni na mwilini. Naomba malaika wako maalum kwa ajili ya vita vyote vya mwilini na rohoni washuke na kupigana na kila nguvu inayoenda kinyume na ufahamu wa watu wa madhabahu hii, katika jina la Yesu. Kikundi hicho kilichokaa kwa ajili ya kuharibu injili ambayo inahubiriwa mahali hapa, ni wewe Bwana uliyenituma kuhubiri injili hii, na ni wewe unayenifundisha kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru maana umekuwa mwema kwenye maisha yangu, na wewe ndiye utakayepigana, maana vita ni vyako. Sante kwa maana Bwana nina ujasiri kusimama mbele ya watu hawa, kwa sababu ni wewe Mungu uliyeniweka. I glorify you Lord in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, hapana cha kuzuia kazi ya Mungu in the name of Jesus. Malaika hawa wakapigane vita hivyo in Jesus name, amen. Nafunika maombi haya, nafunika mafundisho haya kwa damu ya Yesu Kristo. Hapana wa kuiba neno hili ndani ya mioyo ya watu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nazungusha moto kwenye fahamu zao, nazungusha moto kwenye mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nang'oa kila mishale, naharibu kila mishale kwa ngao ya imani, nazimisha mishale yote, kila roho za kisasi juu yako, kila roho ya kisasi juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, nanyamazisha, nazikanyaga hizo roho za kisasi, naziharibu hizo roho za kisasi. Kuanzia sasa hamna mamlaka ya kusimama tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Na injili hii wafikie watu wengi zaidi, na injili hii wafikie watu wengi zaidi, huduma hii wafikie watu wengi zaidi, Wabadilishwe maisha, wakawe kama Bwana ulivyokusudia, katika jina la Yesu. This is not our end, this is our beginning. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I prophesy, I prophesy, I prophesy, I prophesy. Shalagadabalagadia rimo santo lobo korande lebo sikabadia. Huu si mwisho, huu ni mwanzo katika jina la Yesu. Ratiko paradia, hata mwanzo bado, maana wewe Mungu utabadili watu wengi sana kupitia kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Herika paradia mahanto, hatutanyamaza katika jina la Yesu. Yale uliyokusudia yatakuwa in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Rabo shantalabakoria, magonjwa yapishe mbali, udhaifu pishwe mbali, kila uharibifu ukae mbali, udhaifu wowote ukae mbali katika jina la Yesu. Rebo shantarabakoria mahando rimo sia mahanta rabakoria mahando. Naweka wakfu madhabahu hii tena kwa damu ya mwana kondoo. Kila atakayenena kinyume na madhabahu hii, Baba, ile ndimi yako ya moto kakutane naye katika jina la Yesu. Rebo shantarabakoria, naweka wakfu kila mahubiri yatakayoachiliwa kwenye madhabahu hii, na kila atakayenena kinyume na mahubiri hayo akakutane na ule upanga wa moto kutoka kwenye kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Kila hila za adui, kila mapando ya adui yanayopandwa kila siku kwa watu hawa, na yang'oa yasiwe sehemu ya maisha yao tena, wawe safi kabisa, wakaielewe ile kweli katika jina la Yesu. Na wale ambao umewapa moyo na kiu ya kukutafuta wewe Baba, ninaomba moyo wao usiharibiwe, na waombea wazidi kuwa safi, natakasa mioyo yao, natakasa fahamu zao. Tazama hawa ni wema, tazama hawa ni wazuri, ambao Bwana umewapa neema hiyo. Ninaomba neema hiyo adui asiichukue tena, na wafunika na damu ya Yesu. Na hata wale ambao e Bwana bado hawajaikubali injili yako, ninawaombea katika jina la Yesu. Hata wao ni watu wazuri e Bwana, lakini adui anapanda mapando ndani yao. Ninawaombea e Bwana, ninawaombea e Bwana, roho ya uasi, roho yoyote ya uasi, mawazo mabaya na yafuta kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa nguvu ya upendo ulio katika msalaba, in the name of Jesus, amen.